Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare. Watumishi wa umma serikalini wametakiwa kuzingatia kanuni na sheria za utumishi katika utekelezaji wa kazi zao ili kuweza kuisaidia serikali kwa kutoa huduma bora kwa wananchi. Akizungumza wakati wa kufunga mafunzo elekezi ya siku 3 ya kuwajengea uwezo watumishi wapya serikalini ambayo imefanyika katika ukumbi wa Chuo cha Utawala wa Umma IPA, msaidizi idara ya mafunzo mafupi Hassan Juma Ismail amesema watumishi wa umma wana wajibu wa kuwatumikia wananchi wote kwa kutoa huduma bora ili kuweza kupunguza malalamiko kwa serikali kutoka kwa wananchi kwa kutokupata huduma zenye viwango.
Tumeelekezwa mambo mengi kweli kweli ambayo yana nia ya kuleta ufanisi katika utendaji wa kazi zetu katika taasisi za umma. Kitu ambacho tunatakiwa tukizingatie na tuondoke nacho hapa kwamba katika utekelezaji wa majukumu yetu ya kila siku tunatakiwa tuangalie sheria zinasemaje, kanuni zinasemaje, lakini pia maelekezo ya serikali kupitia matoleo na machapisho yanayohusu masuala ya kiutumishi zinasemaje. Tunapokwenda kudai haki zetu, tukumbuke tunatakiwa tutekeleze wajibu, na wajibu wetu mkubwa kama watumishi wa umma ni kutoa utumishi au ni kuwatumikia wananchi wote. Tumeajiriwa kwa mahitaji kwa mujibu wa taasisi zetu, lakini mahitaji makubwa yapo kwa wananchi. Tukiweza kutoa utumishi bora, tutakuwa tumeisaidia serikali juu ya kupata malalamiko kutoka kwa wananchi. Natakiwa tufahamu kwamba serikali ipo kwa ajili ya kuwatumikia watu. Sisi kama watumishi katika taasisi za umma tumeajiriwa kwa ajili ya kazi hiyo. Haitopendeza baada ya mafunzo haya malalamiko ndio yaongezeke katika taasisi za umma. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuyachukua mafunzo haya siku tatu pamoja na mambo mengine ambayo yamejitokeza, ni kwamba mafunzo haya lengo lake kubwa ni kuleta ufanisi katika taasisi za umma.
Mwezeshaji katika mafunzo hayo Bi Mariam amesema changamoto kubwa iliyopo ni kuvuja kwa siri za serikali kutoka kwa watumishi, hivyo amewasisitiza suala la kutunza siri za serikali.
Basi si ruhusa kuzungumza masuala ya kazini, nazungumza masuala mengine ya maisha. Lakini kawaida binadamu utaka aonekane anajua kila kitu. Anaporudi kijiweni hapo sasa anaanza kudiskasi masuala ya ofisi. Sio kijiweni tu, anaporudi nyumbani pengine mama, baba, mnapokaa watu wengine wanadiskasi issue za ofisi. Lakini unapomhadisia yule mkeo, siku ya pili naye kalifikisha kwa nani? Kwa shoga. Shoga naye kalifikisha kwa nani? Kwa shoga. Ukiangalia sosi ni nani? Wewe hapo. Sasa tujue tu vipi siri za ofisi zinavuja, na athari zake ni kubwa sana. Unaweza ukaona wewe unamhadisia mwenzio, lakini athari yake ikaleta majanga, ikaleta mtihani kwa ofisi nzima.
Naye mlezi wa wanafunzi wa chuo cha IPA Suleiman Juma Suleiman amewaomba watumishi kufuata sheria na kanuni katika kutatua changamoto za ofisi.
Imani yangu hamtofanya kazi kwa mazoea tena, mtafanya kazi kwa mujibu wa sheria, kanuni na matoleo yanayotolewa na serikali kwa ajili ya utumishi wa umma. Pale ambapo patakapokuwa na vikwazo, na kuombeni sana msijaribu kutatua vikwazo vile kwa kufanya au kushajihishana kufanya migomo, haitopendeza. Na kama kutatokea challenge yoyote ile, msitake kuitatua kwa muda wa masaa mawili. Tujipeni muda, lakini baadaye tutatue kwa kufuata utaratibu.
Nao waliopatiwa mafunzo hayo walikuwa na haya ya kusema.
Nukuu ndogo ambazo za Waswahili wanasema asiyeshukuru kidogo hawezi kushukuru kingi, lakini leo tunashukuru kidogo ambacho kilitolewa na IPA kwa muda wa siku 3 na tumefurahia sote.
Lakini kikubwa zaidi sasa hivi jukumu limekuja kwetu sisi, kwa maana wafanya kazi.
Kwa hiyo kama tulikuwa tunalalamika sana tupelekwe mafunzo tukafahamishwe, kwa hiyo sasa hivi tumeshafahamishwa. Kwa hiyo kikubwa zaidi yale tuliofahamishwa tukayatendee haki makazini. Lakini pia kikubwa napenda kusisitiza sana wafanyakazi wenzangu kwamba tunatofautiana level, akili, maarifa. Kwa hiyo unapomwona mwenzio hapa haelewi, hafahamu, basi jaribu kumwelekeza akaelewa na akafahamu. Pia kikubwa zaidi tuwe na kauli nzuri na nidhamu zaidi kazini.
Hiyo nashukuru kilio kimepata jawabu. Kama kucha imepata ukurutu badala ya upele, imekunwa hasa. Kwa hiyo ombi langu sasa, tushapata mafunzo vyema, lakini tusende kuwa wanasheria kwa watumishi wetu. Hilo naomba, kwa sababu tutakuwa wakosoaji sana badala ya kudai. Sasa tusikosoe, tukadai. Na kwenye kudai tusidai yetu tu, na ya wenzetu wasoweza kudai. Maana katika grupu la wengi sio wote wataweza kunyanyua sauti zao kuzungumza. Wengine kidogo watakuwa si walemavu, lakini si wazungumzaji.
Mafunzo hayo ya watumishi wapya hutolewa kwa siku 3 na Chuo cha Utawala wa Umma katika kipindi cha uangalizi kuweza kuthibitishwa kuwa mtumishi rasmi serikalini. Thuwaibali, Zenj TV Online. Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.